Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi huo wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nimeamua kuja na mti huu hapa ambao unaitwa kikuragembe au mkuragembe. Na imani watu wengi mnaufahamu huu mti na mnaujua, ama wengine mnausikia kikuragembe. Mti huu una sifa ya kutoa vijimiba, lakini kwa kutokana tu na location yetu hapa tutajitahidi tuutafute vizuri kabisa. Si mmeuona huu hapa? Huu bwana unatoa vijimiba fulani hivi amazing. Yeah. Kama ukiwa umekomaa. Umeona eh? Ukiwa umekomaa. Na mti wake wenyewe si umeuona huo? Yaani upo kama misili ya nyoka nyoka hivi nini. Huu mti bwana ni mgumu. Kwanza sifa yake, huu mti ni mgumu kupita maelezo. Huu mti ni mgumu, na ndani ya mti huu kuna kiini kama vile unavyoona mti wa mpingo. Mti huu bwana, hata kama ukiwa hapa huu mdogo mdogo, kuukata na panga inakuwa ni shughuli sana. Majani yake nataka kufanana kama vile na ule ukiupiga hivi unarudi chap, unataka kufanana lakini sio. Umeona bwana eh? Kwa hiyo huu ni kikuragembe. Mti huu ni kikuragembe. Enzi za utoto tulikuwa tunafanya kwamba tunakuja hapa kwenye panja pacha hii, tunachana, tunauliza leo nyumbani watakula tutakula nini? Ubwabwa na maharage au ugali? Kwa hiyo tunachana hapa, ikichanika sawa sawa chwap, basi tunasema kwamba leo basi tutakula ubwabwa na maharage. Sawa, kwa hiyo hivyo. Lakini mti huu bwana tunazungumzia pia unafaa kuweka kinga. Kama wewe ni mtabibu, watu wako wanahitaji kuchumwa kivuli chao na kuweka kinga zile za kubana kwenye nta, basi piga njoo upige katika huu mti. Lakini pia kwa wewe mwenye matatizo mbalimbali ambayo ya uzazi, basi ukichukua mizizi ya mti huu pia ina harufu kidogo, inanukanuka. Lakini ukichukua mizizi ya mti huu ukichemsha kwa mtu mwenye kuhitaji kupata ujauzito, basi kwa hakika atapata ujauzito kwa haraka zaidi. Lakini hawe anatumia ndani ya siku 7 akiwa amemaliza siku zake, ametoka kublidi kama juzi au jana, kwa hiyo leo anaanza hii tiba. Na mna imani wanawake wamenielewa. Lakini pia kwa wewe mwanaume unahitaji kuongeza nguvu za kiume, wanaume wako, basi ukiwa unachemsha mizizi ya mti huu kwa hakika utakuwa lijali na nguvu zako zitarudi kama zamani. Lakini pia kwa mtu mwenye ugonjwa wa upele, muwasho, warara, kwa hiyo mtu akiwa katika mti huu anachuma magome yake, anatwanga twanga, baada ya hapo anachanganya kwenye mafuta yoyote ya maji, aidha mafuta ya nazi, mzaituni, soda, kitunguu saumu, ndimu, mafuta yoyote, kama akichanganya yote kwa pamoja ni vizuri. Pia akawa anatumia kupakaa, basi kwa hakika ugonjwa wake wa aina yoyote wa ngozi utakuwa umeharibika kuanzia hapo na atapona kabisa. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii Babu Bidabida, kwa sababu upate masomo yaliyokuwa bora zaidi na zaidi. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Wasiliana na mimi kwa namba za simu 0765 45 89 10. Wabillahi taufik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.